Monday, karibu kwenye Binti Bora. Hapa ndo kijiwe chetu, ndo sehemu yetu ambapo mabinti wanafinyangwa kutoka kwenye ukawaida na kuwa mabinti bora. Utakuwa nami Theresa Mbulumi, lakini siko mwenyewe, niko na mwenzangu.
SYZIA Puya tumepewa mamlaka na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumtoa binti kwenye ukawaida na kumfanya awe binti bora. Karibu ungana nasi. Asante kwa kuchagua TBC2 ya kijanja zaidi. Nyuso zetu zinawaka na kupendeza. Tumependezeshwa na Daje Saruni. Inapatikana Afrika sana, Ngome Kongwe, ghorofa ya 4.
Yes.
Ukifika pale mambo yanakuwa
Ushauri wote wa masuala ya ngozi, lakini pia wanapatikana katika mitandao ya kijamii Instagram, nenda tu pale andika daji underscore kimstari cha chini saloon. Utaweza kuona picha mbalimbali, chagua muonekano unaopenda, nenda nao na watakutoa kama ulivyo. Yaani kama ulivyo ule, utakuwa umebadilika kwenye sura yako.
rangi moja Ehe, kuanzia usoni mpaka kwenye mwili.
Yes.
Lakini pia nikukumbushe TBC2 inapatikana kupitia kingamuzi cha Star Times channel namba 446 kwa watumiaji wa dish, lakini wanaotumia antena channel namba 102, lakini wale wanaotumia kingamuzi cha Continental channel namba 10. Ukitutafuta pale unatupata, tumetulia.
Ndiyo, pia wasiache kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook. Pale Instagram nenda andika TBC2 online, follow, like, comment, andika ni mada gani ambayo ungependa kwenye Binti Bora tu discuss, nani tumlete studio tupige naye story, tupige naye soga na tutamleta kama utakavyokuwa umeomba au umerequest.
Yes, lakini pia nikwambie tu unaweza kutuangalia kupitia YouTube channel yetu TBC2 TBC Online. Ukifika pale usisahau kuacha comment yako, like na usubscribe ili tunapoweka video yetu wewe unakuwa wa kwanza kutambua kwamba Binti Bora inakujia hapo ulipo.
Bila kupoteza muda tuelekee wapi? Pale ambapo tunapiga soga zetu, stori zetu, mada zetu zile kuntu za kukutoa binti kwenye ukawaida kuwa binti bora.
Jamvini. Bora ya kukupa maarifa ambayo hayatokuacha kama ulivyokuja. Nikukumbushe tu mada yetu mezani leo tunaongelea kuhusiana na maono au unaweza kuita ndoto kama watu wengi walivyozoea.
Ndio. Yes.
Yes. Ukiongea na vijana wengi anakwambia mimi nina maono, mimi nina ndoto. Binti pia hivyo, nina ndoto yangu mpaka itimie kwanza na kuna vitu nivifanye.
Kuna hao na kuna wengine ambao hawajui wanataka nini. Mimi tu mali tu nimalize shule basi nitapataga tu cha kufanya.
Nitajua hapo hapo nikishamaliza itakuwaje kama mchongo ukitokea haya.
Sasa yes, sasa leo tukaone maono ni nini na kwa nini ni muhimu binti kuwa na maono.
Karibu Jamvini, kijiwe cha mabinti. Tunakutana hapa kupiga stori, tunapiga soga. Lengo letu ni lile lile, kuhakikisha binti anatoka kwenye ubinti wa kawaida na anakuwa binti bora. Tunakujaza na maarifa ambayo yanakufanya ukisimama unajiamini. Leo nina mgeni, siko peke yangu. Kabla hujamuona nikwambie leo mezani tunaongelea nini? Tunaongelea binti na maono au ndoto. Unajua maono ni nini? Unajua ndoto ni nini? Usiondoke, jiunge nami. Karibu mpenzi.
Asante, nashukuru sana, asante sana.
Karibu sana. Naomba ujitambulishe wakufahamu, wajue ni nani. Pengine washakuona Instagram na kwenye ma event huko, lakini hawajui wewe ni nani.
Asante, mimi naitwa Shamira Mshangama, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi ya Mwanamke na Uongozi. Na Mwanamke na Uongozi ni NGO kwa maana ya taasisi isiyokuwa ya kiserikali tunayofanya kazi ya kuhamasisha wasichana kuanzia umri wa miaka 12 kushiriki nafasi mbalimbali za maamuzi na uongozi. Lakini mimi pia Shamira niliwahi kuwa makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam DARUSO mwaka 2016 mwaka 2017. Lakini pia ndo mratibu mkuu wa tamasha kubwa la Superwoman ambaye tunafanya Mwanamke na Uongozi kushirikiana na Wasafi.
Hongera sana. Ni mojawapo ya tamasha kubwa linatoa tuzo kwa mabinti, unafanya kazi nzuri.
Asante. Ya sana, tulikuwa na mgeni rasmi alikuwa Mama Samia mwaka jana, mwaka huu akawa Mheshimiwa Tulia Ackson. Kwa ni kitu kikubwa.
Najua safari ya kufika hapo haikutokea tu. Kulikuwa kuna kamwendo fulani. Najua tutaipata kadri tunavyoendelea kuongea.
Yeah, sure.
Ya, turudi kwenye mada yetu. Tunaongelea kuhusu maono au ndoto. Pengine binti anatuangalia saa hizi, mzazi, mlezi, hana hata uhakika maono ni nini. Anaijua tu mimi nina maono, mimi nina ndoto. Lakini maono ni nini labda? Hebu tuambie.
Maono tunasema ni ile picha ambayo mtu anajiona ama anajitazamia miaka 5 mpaka 12 mbele, tunasemaje kwamba wewe ukijitazama unajiona wapi? Mfano kama labda mimi Shamira najiona hapa nilipo miaka 5 ijayo kuna sehemu nitakuwa.
Kwa hiyo maono yanaweza kukaribiana na ndoto, lakini maono ni ile kitu cha mbali ambacho wewe unajiona kwamba unasema hata kwenye kioo kuna ile picha ambayo sasa kwenye maono inakuwa ni tofauti. Inakuwa na maono ili yakamilike lazima yawe na muda. Ni maono ya muda gani? Na maono yanaweza kuwa yanabadilika kutokana na changamoto ama fursa ambazo mtu anakutana nazo.
Kumbe katikati ya njiani mambo yanaweza yakabadilika kidogo.
Yanaweza yakabadilika, yanabadilika.
Okay. Sasa inawezekana mtu anayetuangalia pia hajui, ili uweze kutimiza maono au uwe na maono, unajuaje juaje kwamba mimi haya ni maono yangu au yanatengenezwaje tengenezwaje? Au mtu tu analala anaamka anasema maono yangu ni kuwa rais miaka 10 ijayo. Mtu anatengenezaje maono?
Maono kwanza yanatengenezwa na ndoto. Kwa sababu huwezi kuona picha yako ya miaka 10, 20 mbele kama huna hiyo ndoto. Kwa hiyo cha kwanza ni ndoto. Lazima uwe na ndoto ambayo hiyo ndoto ndio inakutengenezea picha kubwa. Kwa sababu mimi naweza nikawa na ndoto ya kuwa mwalimu, lakini sijatengeneza picha yangu ya miaka 10 katika ualimu wangu.
Kwamba utakuwa mwalimu wa aina gani?
Mwalimu wa aina gani? Yes. Kwa hiyo maono yanatengenezwa kwanza na ndoto. Lakini pili, maono yanatengenezwa na uwezo. Tunasema ni vizuri sana mtu akawa anajifanyia, tunasema personal analysis.
Uchunguzi binafsi au tathmini binafsi?
Tathmini binafsi, kwamba unajitathmini wewe, uwezo wako unafikia wapi na kuna vitu gani ambavyo vinakukuta kama changamoto na kama fursa. Kwa sababu changamoto ambao wasichana wengi ama mabinti au watu kwa ujumla tunakutana nayo ni kwamba huwa hatutambui uwezo wetu ni upi na udhaifu wetu ni upi. Kwa hiyo ili maono yasimame na yaweze kufikiwa, hatua ya pili kwanza lazima ujitathmini binafsi. Kwamba mimi nina maono labda ya kuwa mwalimu mkuu, kwamba ni mwalimu sasa hivi lakini nataka kuwa mwalimu mkuu, ama nasoma lakini maono yangu nataka kuwa kama dada Shamira, nataka kuwa mkurugenzi wa taasisi. Lakini lazima kwanza ujue madhaifu yako ni yapi na ubora wako uko wapi. Lakini ya tatu pia vitu vinavyotengeneza maono tunasema ni mtu ambaye unamtazamia kama role model ya kwa Kiswahili, kwa Kiingereza.
Role model.
Kwa hiyo ile pia inakusaidia kwa sababu kama kuna mtu yuko pale ambaye wewe unamtazamia na unaona vitu anavyovipitia, itakusaidia pia wewe kujua ni kitu gani ambacho ujiandae nacho na kitu gani ambacho husitegemee kukutana nacho. Lakini ile pia inakutengenezea picha kamili kwa sababu pengine unajua changamoto ambao pia tumekutana na wasichana wengi ama wanawake wengi wa Tanzania. Tuna role models ambao hatujui wamepitia nini.
Hiyo ndo shida.
Yaani shida kwamba kuna siri hapa katikati lakini unaona tu mtu amekua ghafla.
Kama kaota kama vile kama mbuyu, yani ghafla tu yuko pale.
Kwa hiyo unaweza ukawa una maono ya kutaka kuwa kama yeye lakini usijue ni njia gani sahihi ambazo yeye amezipitia. Kwa hiyo mimi nadhani hivyo vitu vitatu ni vitu ambavyo vitamjenga binti. Ndio maana tunasema kama unaenda ni vizuri kuwa na mtu ambaye unamtazamia. Kuna utofauti kati ya mentor au role model. Yeah.
Kama nimekuelewa sawa sawa, binti atakiwa na role model, lakini ahakikishe role model wake anajua safari yake.
Anamfahamu.
So tu mradi umemuona kaposti Instagram, umemuona kateuliwa, unataushia kutamani tu, unatakiwa umfuatilie, umsome na umjue zaidi.
Yeah, unatamani tu. Yeah.
Binti anayetuangalia anatamani kujua ni umri gani sahihi wa mtu kuwa na maono. Je, anasubiri mpaka nifikishe miaka 35, miaka 20, nisubiri nimalize chuo, au naweza hata nikaanza nikiwa nursery, primary, sekondari? Umri gani sahihi wa mtu kuanza kuwa na maono?
Kwa mimi ukiniuliza nitasema umri wa miaka 12 kwa sababu mfano kama sisi Mwanamke na Uongozi, taasisi yetu tumejipa umri wa miaka 12 kuanza kuwatengenezea mabinti ndoto, kwa sababu umri wa miaka 12 ndio umri ambao binti yuko darasa la 5 sasa hivi, tofauti na miaka ya zamani, darasa la 6.
10.
Kwa hiyo kwenye hii darasa la 5, darasa la 6 ndio binti anabalehe pale. Kwa hiyo huyu binti akiachwa, unajua watu wengi wana ile dhana kwamba miaka 18 ndio umri sahihi, lakini miaka 18 ni umri ambao binti ameshaamua anataka kuwa nani.
Na licha tu ya hivyo, Shamira anaweza akashavurugwa hapa katikati vibaya mno.
Katikati sana. Kwa hiyo sisi tunaamini kwenye umri wa darasa la 5 mpaka darasa la 6 ambao umri binti ndo anaanza kubalehe, anaanza kujua dunia. Pale ndo muda sahihi wa kumtengenezea binti ndoto. Awe na ndoto yake ambayo anasema baada ya miaka 10 mbele, kwa maana akiwa na miaka 22 anataka kuwa wapi? Na miaka 22 ndo umri ambao binti anafika chuo. Kwa hiyo kwetu sisi inaweza ikawa sio exactly age kwa maana ya umri wa miaka 12, lakini kwa nafasi hii ya binti kuwa darasa la 4, la 5, la 6 ndio umri sahihi wa kudili naye.
Okay. Nafasi ya mzazi kwenye kumsaidia binti yake kuweza kutimiza ndoto.
Nafasi ya mzazi ni kubwa, na tunasema katika njia ya kumfikisha binti kufika malengo, mtu wa kwanza mwenye ushawishi Tunasema wa kwanza ni mzazi wake ama familia yake, kwa sababu tunaposema mzazi mtu mwingine anadhani tu yule baba au mama aliyekuzaa.
Mzazi.
Lakini tunapozungumza familia ni wale watu ambao uko nao tangu unazaliwa, wanakukuza, wanakuona, ama pengine hata hawajakukuza wakakuona, lakini mna undugu. Wale ndo wa kwanza. Yaani mimi mfano nikikuelezea historia yangu, mimi siku zote nikiuliza role model wako nani, mimi ni dada yangu.
Dada yako.
Mimi ni last born, ni wa mwisho katika familia ya watoto 6.
Jinsi ulivyompambanaji hata sikufikiria kama wewe ni last born.
Yaani haiwezekani. Na mimi kwetu yani wananitaga yai la familia kwa sababu kakaangu wa kwanza ana almost miaka 50 na zaidi. Amenipita mimi miaka zaidi ya 20.
Ndio.
Kwa hiyo favor ambazo kwetu napewa pengine ningezipa kipaumbele kwa mtazamo hasi nisingekuwa hapa.
Zingekufanya ukawa mtoto legelege.
Lakini familia yangu imekuwa ikinisupport muda wote. Mimi nakumbuka nikiwa chuo nagombea umakamu wa rais, dadangu aliwahi kunichangia 600,000 za kampeni.
Oh.
Yaani mimi mpaka yule dadangu akiniona ananiita superwoman, malkia wa nguvu, yani ananiona sehemu. Kwa hiyo ile na mimi sikufichi, kuna muda binti anaweza kawa anasoma, hajui anataka kuwa nani. Haya maono tunayozungumza na ndoto ni wachache sana ambao wanayaona mapema.
Ni kweli.
Lakini mimi ndoto yangu na maono yangu ilikuwa ni kwamba nataka mama yangu akikaa katika wanawake watano awe anajivunia kwamba binti yangu yuko chuo, binti yangu yuko sekondari amefaulu.
Aisee, nimeipenda hiyo.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya kwa sababu ya mama yangu, ya dada yangu, ya kaka zangu. Lakini kwa sababu gani nilikuwa nafanya? Walinitengenezea msingi bora, msingi wa kunifanya mimi niwapende wao kwanza kabla sijajipenda mimi.
Yes.
Kwa hiyo familia ni kitu cha kwanza. Jinsi utakavyomlea binti yako ndivyo binti atakavyofanya vitu kwa ajili yako. Ukiamua kumtengeneza binti kuwa tu binti nunda aliyeshindikana, atajaribu kufanya matukio makubwa zaidi ya kuonyesha kwamba yeye ameshindikana.
Ili ya kufurahisha katika kushindikana kwake.
Na kama ukimlea binti kama mimi kwetu nilikuwaga ni marufuku kuja na kitu kipya. Yaani umenunua umepata wapi pesa?
Bila maelezo.
Kwa hiyo nililelewa katika mazingira ambayo yaani nilikuwa nasema nikipata mimba mamangu atakufa kwa pressure.
Itakuwaje?
Atajisikiaje ile aibu. Kwa hiyo nilijifunza.
Ndio.
Kwa hiyo familia ina nafasi kubwa sana.
Yes.
Utakavyoamua kumtengenezea binti ndoto, lakini pia familia inaharibu kwa sababu kuna familia inalazimisha binti kuwa wanavyotaka wao. Ni muda sasa wa familia kufahamu kwamba binti anaweza kuwa na ndoto ambayo wao wakaisupport, lakini wao sio kuamua awe nani.
Awe nani? Mzazi, mlezi, unayetuangalia sasa hivi, umemsikia Shamira, yeye ni mfano hai wa namna ambavyo familia imemsimamia na kumuongoza. Ndio maana Shamira tunaimuona leo. Mimi sikuwahi kujua kama Shamira ni mtoto wa mwisho, jinsi alivyokuwa mpambanaji. Kwa wale watoto wa mwisho ambao mnakaa mnadekadeka, mjue kwamba wewe unaweza ukawa mwisho lakini bado unaweza ukasimama na kutimiza maono yako. Vikwazo ambavyo mabinti wengi wanakutana navyo ambavyo vinavyozuia ndoto zao.
Vikwazo ambavyo mabinti wanakutana navyo, cha kwanza ni uoga. Mabinti wanakosa kujiamini. Lakini kujiamini ni mti tu ambao unaota kutokana na mbegu ambayo ilipandwa. Kwa hiyo kikwazo cha kwanza kabla ya kujiamini, tuseme ambacho kinapelekea kujiamini ni mitazamo hasi. Jamii ina mitazamo hasi sana juu ya binti. Kwa hiyo ile inampelekea binti kuwa muoga kwamba labda viongozi ni wanaume. Kwa hiyo kuna binti ni msichana pale, ana uwezo lakini anaogopa kwa sababu anajua nikienda pale hawatonikubali, itakuwaje?
Anaona itakuwaje?
Kwa hiyo mitazamo hasi ni changamoto kubwa sana, tena hasa katika masuala yetu ya uongozi ambao sisi tunayasimamia na kuyafundisha. Kuna wasichana wana uwezo mkubwa sana, lakini kuna yani huyu msichana anaogopa kwamba mimi sijaolewa itakuwaje kiongozi? Kwa hiyo mitazamo hasi ni moja kati ya vikwazo vikubwa sana kwa mabinti kutimiza malengo yao.
Cha pili,
Cha pili ni pesa.
hela.
Pesa hizi, hela hizi ni changamoto sana kwa wasichana. Kuna changamoto hapa kwenye hela ziko za aina mbili. Kwanza ni ukosefu wa pesa kwa binti kama binti. Kwa hiyo inawapelekea mabinti wengi sana kufanya vitu ambavyo haviwafurahishi lakini ili wapate pesa.
Ili waweze kuishi maisha ya aina fulani.
Waweze kuishi. Yaani kwamba binti anaona kwamba of course ndo ukweli sasa hivi tuko katika dunia ambayo mambo mengi hayawezi kwenda bila pesa. Kwa hiyo kuna wale mabinti ambao wenyewe ni wavivu, hawataki kutafuta pesa, wanatafuta njia fupi, tunasema shortcut za kupata pesa.
Shortcut.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa binti. Kuna binti haishi maadili yake, haishi tabia yake kwa sababu anataka pesa. Kuna binti anajihusisha na biashara ambazo ni haramu ili apate pesa. Kwa hiyo kama kuna kitu kingekuwa kinaweza kikatolewa ili watu tuishi kwa amani duniani ni pesa.
Ni pesa.
Lakini hii pesa kwa mtazamo mwingine ni kwamba kuna vitu ambavyo haviwezi kwenda duniani bila mtu kuwa na pesa.
Lazima uwe na kitu pa uwe na pa kuanzia.
Lakini sasa Fursa nyingi za kipesa kwa mabinti zimekaa katika njia tofauti. Unajua mimi naweza nikaamka hapa sijala, sina pesa ya kula, na mwanaume akawa hana pesa ya kula. Tukasema tutoke kwa masaa 5, tukatafute pesa. Mwanaume atarudi na pesa, binti anaweza akarudi na mimba ama ukimwi.
Hapo sasa.
Kwa sababu zile fursa za binti kupata pesa pia zimejawa na rushwa ya ngono na machangamoto mengi ndani yake.
Yes. Ni kweli unachokisema, kwa sababu akitangaza shida yake sasa
Mtu anataka kumtumia, nitakusaidia. Yaani ni katika watu 10 unaweza kukuta wawili wako tayari kumsaidia bila kutaka chochote.
bila kutumia mwili wake.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ya pili, lakini ya tatu ndio nimeshaiongelea hapo, rushwa ya ngono.
Yes, rushwa ngono.
Na ya nne ni fursa. Mabinti wanakosa sana fursa, kama fursa ya elimu. Kuna vijiji sisi ambao tumeshavifanyia kazi. Yaani kipaumbele cha binti kipaumbele cha kupewa elimu hakipo.
Anaona kwamba hastahili.
Yaani astahili kwamba mwanaume atapata elimu lakini msichana ataenda kuolewa. Kwa hiyo hizi ndoa za utotoni imekuwa ni moja kati ya changamoto zinazofanya mabinti wengi sana hawana maono wala ndoto ya kusema mimi naipambania zaidi ya kuolewa na kuwa na mama wa familia basi.
Okay. Shamira, nakufahamu kwa muda mrefu kidogo. Nimekuona ukiwa unapambania maono yako, ndoto yako kabla haujaolewa, na nimekuona saizi umeolewa na tayari unaendelea kupambana na ndoto yako. Kuna mabinti ambao wakiwa wako single, yani kabla hajaingia kwenye mahusiano ya ndoa, anakuwa mpambanaji haswa. Lakini akishaolewa tu, bado ana ndoa changa, anajikuta kama alikuwa na ndoto, ana maono yanatupiwa kwenye kapu. Wewe umewezaje kuwa mke wa mtu lakini bado unasimama kwenye kupambania maono yako?
Mimi nimeweza kwa sababu katika sehemu ya maono yangu niliweka ndoa yangu. Kwa hiyo mimi sikuolewa kwa bahati mbaya. Unajua wasichana wengi wanaona kuolewa ni bahati. Na sio wasichana, jamii ina mtazamo kwamba binti ili akamilike aolewe.
Yes, jamii.
Kwa hiyo kuna muda binti anatakiwa afanye kitu kingine, lakini anaona kama ndoa imemfanya awe na kasoro sehemu.
Kwamba hajakamilika kwa sababu hajaolewa.
Hajakamilika, hajaolewa. Lakini mimi ilikuwa plani yangu. Ni sasa hivi na miaka 28, nilipanga kabisa nikifika miaka 25 nitaolewa. Kwa hiyo tangu nakuwa napambana kabisa kwamba najua muda huu ukifika nitataka kuolewa. Na nilikuwa nataka kuolewa kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii mitazamo. Unajua mimi na ndoto kubwa sana. Yaani tuseme maono yangu ni makubwa. Mtu mwingine akisikia anaweza akashangaa.
Anaweza akapiga kelele.
Sasa wewe unawezaje?
Yes.
Kwa hiyo nilianza kama nilivyosema ile hatua ya pili, nilianza kujua madhaifu na ubora wangu mapema, na nikajua kabisa moja kati ya vigezo ambavyo vinamfanya binti aonekane muhuni ni kwamba kutokuolewa. Na mimi sitaki kuwa moja kati ya hao wahuni.
Tena hasa hasa mabinti ambao wako kwenye majukwaa makubwa kama nyinyi.
Kwenye harakati za siasa hizi, lakini pia ndio mimi nasema kwamba sio lazima mtu aolewe, lakini niligundua kwamba ndoa inakuweka mbali na baadhi ya watu na baadhi ya vitu ambavyo sio vyema kwako ama havina heri kwako. Kwa hiyo mimi niliplan kwamba nikifika miaka 25 nitaolewa, na nitaolewa na mwanaume wa aina gani?
Wow.
Atakuwa na sifa hizi, hizi na hizi na hizi.
Na hicho hicho ndio kilichotokea.
Ndio kilichotokea, kwa sababu haikuwa bahati mbaya, na nilipanga, na mimi ndo ambaye nilimwambia mume wangu kwamba nimeona kijana kwa vigezo vyangu tunaweza tukaoana. Kwa mimi
Una ujasiri.
ndo nilimwambia na tukaoana, na mpaka sasa hivi ananisaidia sana kwa sababu nilimpima kama ambavyo wanaume wanatupima na sisi tuna haki ya kuwapima wanaume zetu kwamba ni mwanaume gani unamhitaji. Sio lazima uolewe kama hujakutana naye, lakini kama ukikutana naye una haki ya wewe kumwambia mimi nakupenda tuoane, na tunaoana kwa makubaliano haya haya na haya.
Na anatakiwa ajue maono yako mapema.
Kwa hiyo mimi niliolewa na rafiki yangu ambaye tulikuwa marafiki wa kawaida kabisa, wala sio wa karibu, kwa miaka 4 nyuma. Kwa hiyo nilivyotathmini nikajua huyu anaweza kuwa mume wangu ambaye ndoto zangu na maono yangu atayasupport, na mimi nitasupport ndoto zake na maono yake, na tutaweza kujenga familia nzuri.
Na mtu akitaka kukutafuta anakupataje pataje ili uwe mentor wake? Sababu najua utakuwa na utaratibu wako maalum wa kuchuja, lakini angalau wa kutafuta, inawezekana mzazi, mlezi, binti anayetuangalia muda huu anatamani uwe mentor wake.
Sisi sasa hivi tumezindua kampeni yetu inaitwa Binti Kiongozi, na hiyo ndio mentorship campaign ambayo tunaifanya ya malezi ya kulea wasichana wa sekondari na vyuo vikuu. Kwa hiyo kama kuna msichana ambaye yuko anatamani kuwa kwenye timu yetu ya Binti Kiongozi ambao ndo tunawamenta, anaweza tu kunitafuta kwa kupitia Instagram ama Facebook kwa jina la Shamira Mshangama, akanitumia message. Mimi nasoma message kila siku, nasoma, lakini pia hata akanikomentia, akanitumia email ya shamiramshangama@gmail.com.
Okay, unapokea na anakuwa sehemu yako.
Kama ulivyonitumia tu email.
Okay. Natamani tumalize kwa kumshauri binti. Unamwambia nini binti ambaye hana hata uhakika kama maono yake yatakuwa sawa, anaona kama vitu havieleweki eleweki? Mwambie kitu.
Nachoweza kumwambia binti, tunatofautiana wakati. Hata dunia wakati unatofautiana sana. Kwa hiyo haimaanishi ukimwona Shamira ambaye amefanikiwa labda kwa nafasi yake akiwa na miaka 23, wewe ukiwa na miaka 25 umechelewa. Ni swala la kufahamu tu unataka kuwa nani na katika wakati gani. Na hapo ulipo leo, anza kutengeneza maono yako ya miaka 5 mpaka 10. Afu ifanyie kazi. Ukiishi kwa kushindana ama kwa kuona kwamba mtu fulani alipo na mimi napaswa kuwa pale. Mimi nilipitia zaidi ya miaka 5, mimi maanake nimeanza kujua ndoto yangu tangu niko shule ya msingi. Mimi tangu niko shule ya msingi mpaka chuo, kila darasa nilikuwa kiongozi. Kwa hiyo unaweza ukaniona mimi nimekaa hapa leo nafanya interview, ukataka na wewe kesho ufanye interview, haiwezekani. Lazima upange maisha yako na uwe na ratiba yako ambayo inaweza ikawa nyuma katika wakati, lakini ikawa sawa katika matukio. Kwa hiyo tusiwe na papara.
Binti, mzazi, mlezi, umemsikia mgeni wetu Shamira Mshangama. Ameongea mambo mengi sana Teresa kuhusiana na maono.
Yani mimi yani amenigusa, yani amegusa panapouma, kama ni kidonda
Umeshiba. Moyo leo umemwagiliwa.
umemwagiliwa yani. I say.
Ameongea vitu vizuri. Nilichofurahi ni kwamba yeye ni mfano hai wa kuonyesha kwamba maono yanawezekana kutimia. Unajua kuna watu ukimwambia maono yako wanaona jamani wewe utafika kweli wewe?
Ndio maana kuna ule msemo watu wanasema andika ndoto zako, kwa sababu ukiwa nazo unafungua labda ile diary unazitazamia kila siku zile ndoto zako. Kwa namna moja ama nyingine utapata msukumo ambao utakushawishi kufanya vile vitu ili kuweza kufikia.
Ni kweli kabisa, hamasa inakuwa ndani yako.
Yes.
Lakini nikwambie tu, kuandika peke yake haitoshi, lazima ufanyie kazi. Yaani ota, andika, lakini amua kuingia kazini sasa kuifanya hayo maono yaweze kutimia. Na kama alivyosisitiza, lazima uwe na mentor, japokuwa alisema sio lazima sana, au yes, uwe na role model, mtu ambaye unamwangalia kama mtu wa mfano.
Yes. Sio lazima kwa sababu yeah. Unamtazamia. Yeah.
Kuna kitu kakisema pale cha msingi sana kwamba role model wengi hatujui historia zao za yale mapambano, tunawaona tu
Yes, wewe unakuwa tu unamtamani bwana, mimi siku moja pale namuona Zuchu vile anavyoimba natamani niwe kama Zuchu.
kama Zuchu.
Kama ni mwanamuziki. Unasema namuona pale labda Brenda CCBRT natamani siku moja niwe kama yeye, niwe yes. Namuona CEO wa sehemu fulani natamani, lakini hujui the hustle behind, alifanya nini mpaka kuweza kufikia pale alipofika.
Yes, na namna nzuri ya kujua, tafuta. Uzuri siku hizi kuna Google, eh? Kila kitu tuna Google.
Yes, tuna Google.
Yes. Nenda pale katafute biography ya mtu ambaye unamzimia, ni role model wako, unamfuatilia kwa karibu na unamuelewa. Msome. Kuna wengine wanaandika vitabu kuhusu historia za maisha yao, wengine wanatengeneza documentary. Fuatilia, jifunze, hilo ni jukumu lako. Ni vizuri zaidi kujua safari ya mafanikio ya role model wako ili ikupe hamasa na ujue kwamba hata yeye kuna nyakati ngumu alipita, lakini alivuka, ndio maana hapa akawa role model wako.
Lakini all in all, Sizia, kuna kitu kilinigusa moyo wangu.
Wewe sasa mdogo wangu wewe.
Hamna sehemu ilionigusa kama sehemu aliyosema kwamba alikuwa anatafuta mwanaume ambaye mume atakayeweza kutimiza ndoto zake. Yaani mwanaume ambaye atamsupport kufikia malengo yake.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Kwa sababu wanawake wengi, kwa sababu saizi wewe si binti, ukiolewa ukishakuwa na watoto unakuwa mwanamke, ndoto zao zimekufa kwa sababu baada tu ya kuolewa.
Yeah.
So kama walikatazwa au walifanyaje?
Yes.
Mentality, mtu anaona mimi nikishaingia kwenye ndoa si nishakuwa mke.
Yes. Yaani yeye anakuwa kweli kama support system.
Kuna vitu anaviweka pembeni.
Alafu watu tunasahau, wanasema eti behind every successful man there is a woman behind.
A woman.
Sisi hatukuumbwa kuwa nyuma ya wanaume. Hata kwenye Biblia Mungu anasema alitutoa ubavuni kwake.
Kwa hiyo tunatakiwa tukae hapa.
Tuko pembeni, hatuko nyuma.
Pembeni. So
Kwa hiyo tujue kama tuko pembeni.
mwambie Mukasa ajue.
Ehe, mkasa ujue kwamba tumetolewa pembeni. Sisi yani sio tuko behind, we are beside.
Yes, beside. Kwa hiyo
Alafu pia kwa hiyo focus on your vision. Unakitazamia nini? Kwa tafuta yule mwanaume, mchumba, mume ambaye atakusaidia. Licha ya kuplay majukumu yako kama mke, kama mchumba, bado mtasaidiana kila mmoja kutimiza ndoto zake.
katika kutimiza maono ya mwenzie. Na niseme tu, usipokuwa mwangalifu unaweza kuona maono mazuri ambayo yako vizuri, yana nia njema kwenye jamii, lakini ukikosea hapo kwenye kamchakato kama mahusiano, unaweza ukajikuta kila kitu kinaingia kwenye shimo kabisa.
Ndio. Umekwisha.
Na sio kwamba eti mwanaume ndo sababu, inawezekana kwa wewe mwenyewe, kwa sababu unalikuwa kwenye comfort zone tayari, unajua wanawake wengi huwa wanatamani kutimiza maono, ila wanatamani mwanaume ndo amsukume kutimiza ile maono, wakati mwanaume na yeye anajua wewe una maono yako, na yeye anapambana na ya kwake.
Kutimiza maono. Na yeye ana maono yake. Na usipoangalia walivyo wajanja utajikuta wewe una support ndoto za mwenzako zinakuwa kubwa, weza kwako ndo zinakufa hivyo.
Yeah.
Shosti. Angalia hilo.
Lakini yote kwa yote, dream are valid, unaweza kutimiza ndoto yako.
Yes.
Pambania. Yeah, tusimalize uhondo. Yeah, twende kwenye tujuzane, tukawasikie vijana wana kipi cha kusema kuhusiana na umuhimu wa binti kuwa na maono.
Tujuzane tukaone vijana. Yes.
Twenzetu.
Kwa jina naitwa Digna Gaspar, ni rubani wa ndege zisizo na rubani kutokea kampuni inaitwa Open Map Development Tanzania. Niko hapa kuzungumzia kuhusu umuhimu wa binti kuwa na maono. Binti ukiwa na maono kwanza inakuongezea ujasiri na pili kujiamini, kwa sababu ukiwa binti ambaye hauna maono ni kwamba unapelekwa na kinachosemwa au wazazi wanakuamulia kwamba kama mtu yupo upande wa sekondari anaambiwa labda wewe unatakiwa uwe dokta, kwa hiyo anaenda na ile msukumo wa watu. Lakini ukiwa binti mwenye maono ni kwamba hautayumbishwa na pia utajiamini, utapigania wazo lako. Kwa hiyo kuwa na maono ni muhimu kwa sababu inakuongezea ujasiri na inakuongezea kujiamini, na ukishajiamini unaweza ukafanya lolote ambalo mtu anaweza kazani hautafanya. Kwa hiyo ningependa kuambia mabinti wenzangu, ni vizuri tukawa na maono ili usimamie mawazo yako, na pili ujiamini na upate ujasiri, kwa sababu kwenye ulimwengu wa sasa ni vigumu sana. Nafasi ambazo zipo, wanaume wengi wapo, lakini wadada tupo kwa asilimia ndogo. Kwa hiyo ili sisi tukijiamini huaga inajengea hata hofu, mtu anaona kwa nini huyu binti anajiamini sana, ana nini cha ziada. Kwa hiyo ningependa kuwaambia mabinti kama mimi kwamba tujiamini ili tupate ujasiri wa kuweza kufanya vitu vikubwa.
Kwa jina ninaitwa Shedrack Charles Mkwepu na ninatokea Arusha. Niko hapa kuzungumzia umuhimu wa binti kuwa na maono. Kuna huu msemo ambao unasemaga ukimwelimisha binti umeelimisha taifa. Binti anapokuwa na maono inakuwa rahisi kwa yeye kujitambua na kujua ni wapi anapoelekea. Huu utafiti unaofanyikaga kwamba kati ya mabinti wanne binti mmoja huwa anapata mimba kila mwaka ni kwa sababu mara nyingi wanakuwa wanafanya vitu bila kutambua ni kitu gani halisi ambacho wanakihitaji. Lakini binti anapokuwa mdogo, kwa mfano, anakuwa na maono, baadaye ninataka kuwa labda rubani, ama baadaye ninataka kuwa daktari, baadaye ninataka kuwa engineer. Yale maono ndo yanayomuongoza yeye, anakuwa yuko na focus ya kumfanya afike pale anapohitaji. Maanake hivi vishawishi vya pembeni vinakuwa ni kama vitu vya ziada, hakuna kitu kitaingiliana naye na kumpotezea mwelekeo wake. So ninashauri wazazi na mabinti huko, hasa hasa wazazi, binti yako anapokuwa anakaribia umri wa kuwa mkubwa ama unapofikia umri wa kumpeleka shuleni, jitahidi kuhakikisha uangalie binti yako anapenda kitu gani na uendeleze maono yake. Narudia tena msemo wetu wa kwanza, ukimwelimisha binti umeelimisha taifa. Asante.
Kwa majina naitwa Lucy Moto, natokea Kinondoni Biafra. Mada ya leo nitazungumzia binti na maono, au kwa maana nyingine naweza tukasema ndoto. Mimi naona kuna umuhimu wa binti kuwa na maono. Naposema kuwa na maono namaanisha kujua unataka nini, unataka kuwa wapi baada ya miaka 5 au 10 ijayo. Na kuwa na maono kutakusaidia hata yale mambo ambayo unayofanya kwa kipindi hichi yaweze kualign na ndoto zako au na maono yako ya baadaye. Tunaona katika jamii yetu tunazungumzia kitendo cha wasichana kuwa na wanaume, kuwa na wanaume kwa ajili ya pesa, wasichana kuwa ni watu ambao wanapenda kula bata. Vyote hivyo vinatokana na vile unavyovifanya havi align na ndoto zako ambazo unataka kuja kuzitimiza. Lakini ukiwa unajua wewe unataka kuwa nani, maybe nataka kuja kuwa mkuu wa mkoa, nataka, ukijua status ambayo unatamani kuwa nayo baada ya miaka 5 au 10 ijayo, basi matendo yako pia yatakuwa yana align na vile ambavyo unataka kuwa baadaye. Kwa mimi ushauri wangu mabinti, tuwe na ndoto, tuwe na ndoto nzuri ili hata matendo yetu yaweze kuendana na yale maono yetu.
Hao Ndo vijana bwana wametueleza ni kwa namna gani au ni kwa jinsi gani au ni umuhimu gani binti anafaa kuwa na maono. SYZIA, umesikia?
Tumemsikia. Mimi nimefurahi sana yule kaka alivyosema kwamba binti akiwa na maono inamuongezea thamani yeye kama mtoto wa kike kwenye jamii, lakini pia hata kwenye mahusiano ambayo atakayokwenda kuingia. Kwa sababu ukimtafuta kijana wa kiume saa hizi, ukimuuliza Haja, Sean, Mukasa, Isaac, Jackson, watakwambia mimi nataka binti ambaye ana maono, anajitambua, anajielewa, anajua anachotaka kukifanya.
Yes. Ehe. Ehe.
Yaani hakuna mtu ambaye anataka kubeba mzigo mzigo tu.
Sio, yes. Yaani kila sehemu nadhani wanahitaji mtu uwe namna hiyo. Tena sana sana kwa binti ni vizuri kwa sababu unaonekana unajua nini unataka. Sio kila kitu twende huku sawa.
Umeenda.
Ndio maana kuna kitu kingine wanasema hivi, hata binti, yani ukishajua nini unataka, utakuwa na uwezo hata wa kuringa kwa sababu unajua mimi ni nini nakitazamia na mimi sio leo uko available tutoke out.
Umo. Twende Kariakoo tukanunue viatu. Umo.
Ukijua nini unataka lazima utakuwa na malengo fulani.
Kwa sababu utaishi na ratiba, utakuwa ni mtu wa utaratibu, kwa sababu hakuna maono ambayo yatafikiwa bila kuishi kwa utaratibu.
Ehe, utaishi na ratiba, yes. Ni kweli kabisa.
Kwa sababu hiyo utakuwa unajua vipaumbele vyako ni nini na utavizingatia na kuvifuata.
Ni vipi?
Kwa hiyo shoga yangu, mimi huwezi kuingia kwenye ratiba yangu hovyo hovyo.
Kabisa, eti Alhamisi unaniambia Jumapili sijui kuna kitchen party uje. Yani no thank you.
No thank you.
I have plans,
Hapana kwa kweli, yani.
nina ratiba wiki hii, labda wiki ijayo niambie mapema nitakuja, nitafanya hicho unachokitaka.
Yes. Twende kwenye sema naye.
Habari, kwa majina naitwa Violet Konyani, ni mkurugenzi wa taasisi ya wanawake naitwa Women Power for Development. Leo niko hapa kuzungumzia kuhusu umuhimu wa binti na kuwa na maono. Wote tunafahamu, wanasema mtu asipokuwa na maono anaweza akaishi vyovyote vile anavyotaka kwa sababu hana kitu anachokiona mbele. Kwa hiyo unapokuwa binti na ukawa na maono, itakusaidia sana kuishi ukiwa na malengo, kwa sababu hakuna mtu anayependa kuharibu maono yake. Kwa hiyo utakapokuwa na maono, kwa vyovyote vile utayalinda na utatembea katika njia ambayo itakusaidia wewe ili uweze kufikia maono yako. Utafikiaje maono yako sasa? Utafikia maono yako kwa kujitambua, kwa kujua wewe ni nani na kwa nini una hayo maono na kwa nini yafike. Nikupe mfano tu, wewe ni binti, upo hapo nyumbani, unapewa kila kitu na baba yako. Siku baba hayupo, hatuombei mtu aondokewe na babake mapema kwa sababu tunatamani binti ukue na wazazi wako uje uwatunze, lakini kuna kesho, kuna kesho kutwa. Baba hayupo, ulishazoea kupewa vitu vizuri, ushazoea kuwa mtu ambaye unaishi kama mtu mwenye kama mzigo tuseme. Sasa leo baba hayupo, ina maana wewe unaenda kuanzia wapi? Kwa hiyo ni vizuri sana mabinti kusimamia maono yao toka wakiwa wadogo. Unapenda nini toka ukiwa msichana? Mimi huwa nafurahi sana ninapomuona binti ni mdogo anafanya biashara yake, binti ni mdogo ni mwandishi, binti ni mdogo anaimba, binti ni mdogo ana labda mwingine anapenda hata kulima. Wapo wanaolima, unakuta ana kijibustani chake, anapanda mboga, anafanyaje, lakini toka akiwa mdogo kile kitu anakipenda, anakifuatilia. Kwa hiyo ni muhimu sana binti kuwa na maono ili uweze kuishi sawasawa na baadaye uje kuwa mtu mkubwa. Watu wengi ambao wanaanza kuishi maono wakiwa wakubwa wanatumia nguvu nyingi sana, tofauti na mtoto. Kwanza advantage kubwa, unasaidiwa na wazazi. Kwa hiyo wazazi wakishaona una kitu unachokipenda, watakusaidia mpaka unafika kujitambua, tayari umeshajua nini ufanye na nini usifanye. Kwa hiyo nipende kuwashauri mabinti, kama una kitu unachokipenda anza kukionyesha kuanzia sasa hivi. Fanya kwa bidii na wazazi wataona kwamba wewe unapenda kitu gani na watakusaidia. Na sio wazazi tu, tuko wengi ambao tunasaidia watu wenye maono mbalimbali. Kwa hiyo watu hawawezi kukuacha unatangatanga na una kitu umekibeba na wanaona kabisa hichi kitu kitakwenda kukufikisha mbali. Lazima watakusaidia. Kwa hiyo usiwe mtu ambaye unapenda kuwa na marafiki ambao hawaoni chochote. Mtu asiyeona chochote wanasema anakuwa na ubongo ambao haufikirii. Na mtu ambaye ubongo wake haufikirii anafanya chochote na shetani anamtumia kwa kadri anavyotaka. Yaani atakupigisha sarakasi zote. Akitaka uende ukaibe utaiba, akitaka uwe mzinzi utakuwa mzinzi, akitaka ukawe changudoa utakwenda utajiuza, kwa sababu huna kitu chochote unachokifanya. Lakini ukiwa na ubongo ambao unafikiria muda wote, una maono yako, unatamani yafike, utafanya kazi kwa bidii. Kama ni shule, huwezi kuchezea shuleni. Utasoma chuo vizuri ili uweze kumaliza salama na uweze kuja kufanya vitu ambavyo unavipenda na usimamie maono yako.
Tumemsikia Madam Violet Konyani amesisitiza kwa ukubwa. Unajua Teresa, Madam Violet Konyani ni mojawapo wa wanawake ambao yeye ni mwalimu.
Mwalimu by profession, lakini ni mmiliki wa taasisi yake. Tumemwona pale alivyojitambulisha na anafanya vizuri.
Amejitambulisha, yeah.
Unajua kwa nini? Hajakubali kuishia kuwa tu mwalimu wa kawaida, lakini ameenda mbele zaidi kusaidia wanawake wengine kufanikisha malengo yao kwenye jamii.
Amejiongeza. Na hiyo inaonekana yeye alikuwa na maono kwamba licha ya taaluma yake kuwa hii au licha ya kuisha hii, alikuwa anawaza kwamba siku moja nitakuja kufanya kitu fulani ili nije kusaidia wanawake. Yote hayo ni maono. Inaonyesha jinsi gani alikuwa na maono, ndio maana akaweza kutimiza ndoto yake na sasa hivi anawasaidia wanawake wengine kuweza kutimiza malengo yao walionayo.
Ndio. Na ndo uzuri wa kuwa na maono. Unajua unapokuwa na maono inakuwa sio kwa ajili yako peke yako, lakini inakuwa na faida kwenye jamii inayokuzunguka, kwa sababu unavyoweka malengo yako ili kuweza kutimiza maono yako, haujihusishi wewe peke yako, unakumbuka na watu wengine, na maisha yanakuwa na maana zaidi pale unapogusa maisha ya mtu mwingine.
Ndio, ndio. Maisha ya wengine, yes. Yaani kila kitu unachokifanya ili kilete impact au kilete mafanikio chanya kwenye jamii, lazima kiguse watu wanaokuzunguka, majirani, sio familia yako tu au wewe peke yako. Lazima jamii inayokuzunguka wanufaike na kile ulichonacho.
Na unajua inakusaidia kwa sababu ukiwa ni mtu mwenye maono, hata ukifariki hauishii tu kuitwa marehemu, unaitwa hayati. Na hata historia ya marehemu inakuwa ndefu sana.
Inakuwa ndefu kidogo.
Sio, unaelewa? Yaani kamchakato ka historia kanakuwa karefu.
Sio alizaliwa, alisoma, akafanya kazi, alisaidia hiki, alifanya hiki, alianzisha hiki.
Alafu akafa. Yaani na watu wanakuwa na vitu vingi vya kusema juu yako. Na sio hivyo tu, unaendelea kuishi hata baada ya kutangulia mbele za haki.
Yes.
Mfano mzuri, Ruge Mutahaba anaishi mpaka leo.
Yeah. Kwa sababu ya vitu alivyovifanya kwenye maisha ya watu.
Yeye ameshafariki, yes, lakini watu wamezindua foundation yake juzi juzi tu hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameacha legacy kwenye jamii. Sasa ndugu yangu, machaguo ni lako.
Binti Bora ndo kwanza imepamba moto na tupo kwenye ua linalochanua, na kama kawaida yetu kwenye ua linalochanua ni sehemu ambayo tunaangazia mabinti mbalimbali wenye vipaji ama mabinti waliofanya mambo ya tofauti na mabinti wengine katika jamii. Na kama kawaida yangu huwa sikuangushi na kuletea watu wenye madini ambao wataweza kukutoa wewe binti kwenye ukawaida na kuwa binti bora. Na hapa tuna binti studioni kwetu leo na utakwenda kumsikia na atakwenda kujieleza, naamini atakuinspire kwa namna moja ama nyingine. Karibu.
Asante sana.
Naamini binti ama mtazamaji angependa kufahamu wewe ni nani na unajishughulisha na nini?
Naitwa Elakiza Richard Jackson. Mimi ni mtoto wa pili kwenye familia ya watoto watatu. Ninapenda sana kufanya kazi na watoto, lakini pia napenda kilimo, na kwa sasa hivi najifunza kilimo kwenye taasisi ya Malembo Farm iliyoko Mwananyamala A. Pia mimi ni mwanafunzi wa sekondari katika shule ya Newgate Montessori IB iliyoko Sarasota, Florida, Marekani. Najifunza kwa njia ya mtandao.
Hapo uliposema unajifunza kwa njia ya mtandao, kwa hiyo inamaanisha kwamba wewe huhudhurii physical class, yani huingii darasani kusoma.
Ndiyo, shule ipo Marekani, lakini mimi sisomei Marekani. Nasomea kupitia kompyuta.
Okay, naamini mtazamaji angekuwa na shauku kwanza ya kufahamu una umri gani na kwa nini uliamua kuchagua kusoma online classes na sio kuhudhuria physically darasani. Kuna utofauti gani ambao ulikupelekea wewe kwenda kusoma online class? Yaani kuna utofauti gani kati ya elimu yetu hii na elimu ya kule ambayo ilikupelekea kuichagua ile zaidi?
Asante, mimi nina umri wa miaka 16 na ninasomea online classes kwa sababu hii elimu ambayo inatolewa kupitia online classes ni mtaala tofauti, unaitwa mtaala wa Montessori. Huu mtaala unamfundisha mtoto wa kutumia vitendo zaidi. Kwa hiyo mtoto anakuwa anafurahia mazingira anayojifunzia, anaelewa zaidi anachojifunza. Kwa hiyo ni mtaala ambao ni mzuri kwa elimu ya mtoto. Kwa hiyo hauna stress kivile, hauhitaji uanze kufanya kazi nyingi sana. Inategemea na makuzi ya mtoto kwamba mtoto akiwa kwenye makuzi, hatua hii ya makuzi anafanya kitu fulani. Kwa mfano, mtoto ambaye hii elimu ni ya makuzi, watoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka 6 wana elimu yao ambao wanafundishwa. Hao ni watoto wa nursery. Watoto wa primary ni miaka 6 mpaka 12, watoto wa sekondari ni 12 mpaka 18 na chuo ni 18 mpaka 24. Mimi nipo kwenye kundi la watoto wa 12 mpaka 18 ambao ni sekondari. Kwa watoto wa sekondari tunajifunza zaidi jinsi gani tunaweza kuishi kwenye jamii inayotuzunguka, kwa sababu sisi tunakaribia kwenda uraiani, tunakaribia kumaliza shule.
Kwa hiyo tunajifunza jinsi gani tunaweza kufanya biashara, jinsi gani tunaweza kufanya kazi na watu wanaotuzunguka, kujishughulisha na shughuli za kijamii, kwa mfano kusafisha bahari, kufanya biashara kama hivyo, kujifunza. Mimi napenda kilimo, kwa hiyo najifunza kuhusu kilimo ili niweze kuwa na uelewa mpana zaidi kuhusu kilimo. Lakini pia tunajifunza masomo mengine, lakini unasisitizwa sana ujifunze vitu ambavyo unavipenda kwa sababu ndio utakavyoenda kuvifanyia kazi maishani.
Aisee, hatari. Yaani safi kabisa. Na mimi hii ni chachu au changamoto kwako wewe binti ambaye uko hapo nyumbani, licha ya mtaala wako kuwa wa NECTA unaojifunzia kwamba ni shule tu, hakuna mambo mengine ya kufanya kazi kwa vitendo, labda kujifunza ushonaji, upishi, kilimo, lakini bado kwa muda wako wa ziada unaokuwa free unaweza ukajifunza kitu kingine au ukafanya activities nyingine za kijamii. Tulivyoanza pale umetaja kuhusu Malembo Farm. Na mimi mtazamaji angependa kufahamu hii Malembo Farm ni nini na inajihusisha na nini?
Malembo Farm ni taasisi ambayo inajishughulisha na mambo ya kilimo, inatoa ushauri kwa wakulima kuhusu kilimo, inafanya utafiti kuhusu kwenye masuala ya kilimo, lakini pia inatoa ushauri na vifaa kwa wakulima. Kwa hiyo tunafanya seminars kuwatembelea wakulima tofauti, kuendelea kuwashauri jinsi gani sahihi ya kufanya kilimo ili tuweze kuzalisha mapato, I mean, mazao mengi kama nchi ya Tanzania kwa ajili ya ndani na nje ya nchi.
Okay, that's very nice. Lakini kwa nini kilimo? Wewe ni mwanafunzi lakini pia kwa muda wako wa ziada ama kwa muda wako wa likizo umeamua kujihusisha na kilimo. Kwa nini kilimo na sio kitu kingine chochote? Maana kuna mambo mengi sana ya kufanya katika jamii, lakini kwa nini kilimo hasa?
Asante, hilo ni swali zuri sana. Kilimo cha kwanza, kwa sababu kilimo, ukiangalia kilimo kama kilivyo, kilimo kina masomo yote ya darasani. Kwenye kilimo unaweza kufanya biashara. Unafanya biashara. Ukizalisha mazao yako unayauza. Unayauza, unapata ile barter trade exchange, unapata hela. Pia kilimo inafundisha lugha. Inafundishaje lugha kilimo? Kwamba ukishapata mazao yako, jinsi gani unaweza kuwashawishi wanunuaji kununua mazao. Kwa hapo natumia lugha.
Wewe unajua kushawishi.
Ndio. Na naendelea kujifunza. Kwa hiyo natumia lugha. Kilimo unatumia hisabati, unatumiaje hisabati? Kwenye kilimo unajua kwamba nina hekari zangu 5, ninaweza kulima mazao mangapi kwenye hizi hekari 5? Au nina kuku 50, nitapata mayai mangapi kwa kipindi cha mwaka mmoja? Kwa hiyo ni hisabati hapo unayoitumia kwenye kilimo. Pia kuna mambo ya chemistry, udongo huu una pH ngapi ili niweze kuweka mbegu yangu kwenye udongo huu. Yaani kilimo kina kila kitu. Kwa hiyo cha kwanza kinanisaidia sana kwenye mambo ya shule, kwamba nikijifunza kilimo najikuta nimejifunza mambo yote ya darasani. Lakini cha pili, 65% kutokana na ripoti ya AGRA, Alliance for Green Revolution in Africa, kutokana na ripoti ya AGRA inasema kwamba 65% ya Watanzania wanajishughulisha na shughuli za kilimo, na hiyo ni jamii inayonizunguka.
Na kilimo, yeah.
Kwa hiyo ningependa kujua jamii yangu inayonizunguka inafanya nini ili niweze kusaidia kuwa chachu kwenye jamii yangu. Sasa naona nikijifunza kilimo, kitu ambacho nakipenda na kinafanywa na wengi, ninaweza nikasaidia kutoa jamii yetu katika sehemu fulani kupeleka sehemu nyingine. Kwa mfano watu wa kijijini wengi wanakuwa wanafanya kilimo ambacho hawana ufahamu zaidi kuhusu hiko. Kwa hiyo nikienda nikawasaidia, naona nitatengeneza wakulima ambao wana elimu zaidi na wakulima ambao wananufaika na kilimo wanachokifanya. Kwa hiyo hiyo inanifanya nipende sana kilimo.
Wow. Safi sana. Na nani alikuinspire wewe kuingia kwenye kilimo? Yaani ilikuwaje ambao ukahisi mimi nataka kufanya kilimo? Ni kitu gani hasa kilikuwa msukumo kwako kuanza kilimo?
Msukumo wangu wa kwanza alikuwa ni mama, kwa sababu mama yangu amezaliwa kwenye familia ya mkulima. Alikuwa akienda shambani, akimwagilizia na kupanda. Alikuwa anakula chakula ambacho kimetengenezwa shambani kwao. Alikuwa haendi kununua. Na muda wote anasema kwamba yani familia yangu sisi tunakula natural food. Kwa hiyo ameni-inspire sana. Alikuwa ananiambia kwamba Irakiza mwagilizia maua, Irakiza panda. Kwa hiyo nikajikuta toka nikiwa mdogo napenda kufanya vitu vinavyohusiana na mazingira pamoja na kilimo. Kwa hiyo nikatokea kukipenda sana kilimo. Na nilipopata nafasi ya kujifunza zaidi kuhusu kilimo, nilifurahi sana kwa sababu nilijiona kwamba nitatoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine.
Yes, na ni kilimo cha aina gani ambacho unakipenda au ambacho unakifanya?
Napenda kula parachichi na ningependa niwe nafanya kilimo cha maparachichi nikishapata elimu na nikiweza kufikia hatua hiyo. Kwa sasa najua kufanya kilimo cha mboga mboga na matunda na nimeshaanza kuandaa eneo langu dogo pale nyumbani.
Yes.
Nimeshapanda mbegu zangu kwenye seedling trays hizi ambazo zinakuhakikishia mbegu zako kuchepua, na kwa sasa hivi zipo kama wiki 2. Kwa hiyo bado zipo kwenye process, lakini nimeshaandaa shamba langu. Kwa hiyo nategemea kwamba ina wiki moja hiyo Kutimia wiki 3 nitazipeleka shambani ili sasa zianze kuota na niweze kuvuna mboga mboga kwa ajili ya kula.
Hongera sana binti ama kijana unayemsikiliza Elikiza hapa. Tunaona kwamba ni jinsi gani kuna fursa kubwa kwenye kilimo kulingana na maelezo yake na kwa jinsi anavyotueleza. Je, unawaambia nini vijana ambao kwao wanaona kilimo ni kama ushamba au kilimo ni kitu cha kufanya ukishakuwa mtu mzima, mbaba, mama, mtu mzima ndio ufanye na kilimo, au unajua bwana, mimi handsome, mimi sister du, siwezi kujihusisha na kilimo. Unawaambia nini?
Nawaambia kwanza watoe huo mtazamo wao kuhusu kilimo, kwa sababu ukiwa na kitu ambacho ni negative kwenye akili yako kita kuaffect kwenye kila sehemu. Kwamba hata kama ukikutana na kitu kizuri hutaona uzuri wa iko kitu. Kwa hiyo cha kwanza huo mtazamo kuhusu kilimo waweze kuuondoa. Na ni ngumu kuondoa huo mtazamo, lakini unatakiwa ujitahidi kuondoa huo mtazamo kwa kujishughulisha na mambo ya kilimo na mazingira. Of course hapa tunaishi hapa kwenye ulimwengu huu ambao tukiutunza vizuri tunaweza kuendelea kuishi. Tukiutunza vibaya ndio tunaona haya mambo kama mafuriko, umeona volcano eruption, hizi zote zinatokea kwa sababu binadamu hatutunzi vizuri mazingira yetu. Kwa hiyo namshauri kijana mwenzangu ambao hapo nyumbani kwamba ujali sana kuhusu kilimo. Hata kama huna eneo la kutosha la kufanya kilimo, unaweza kufanya kilimo kwenye tunaita yale magunia. Unaweza kuweka udongo ukapanda kidogo. Sio lazima uwe na eneo kubwa. Unaweza pia kumwagilizia miti ambayo ipo nyumbani kwenu, kwa sababu kupitia kilimo tunapata hewa safi.
Yes.
Kupitia kilimo tunapata na kutunza mazingira, tunaweza kupata chakula. Kwa unaona jinsi gani kilimo chenye kina manufaa. Kwa hiyo kijana mwenzangu ambao upo nyumbani, ambao unasoma, jihusishe na masuala ya kilimo, kwa sababu ni kupitia kilimo, ni kupitia mazingira tunaweza kuwa katika sehemu hii ya dunia na tunaendelea kuishi na kuwa watu wenye ufahamu zaidi.
Yes, tumesikia mengi na tumepata madini ya kutosha kutoka kwa Elikiza. Natamani ningekupa hata masaa mawili uendelee kuongea na mabinti na vijana kuhusu kilimo na mambo mengine ambayo angeweza kumsaidia yeye kujijenga mwenyewe ama kuijenga jamii yake. Lakini kwa mawasiliano zaidi, pengine kuna binti ama kijana angependa kukutafuta wewe ama taasisi inayokufundisha kuhusu masuala zaidi ya kilimo. Kwa hiyo namba za simu atakupataje kwa maelezo zaidi juu ya kilimo, ama akitaka kujifunza juu anaanzia wapi, kwenye udongo gani, apande nini, kitamnufaisha vipi, anawapataje?
Unaweza kutupata Malembo Farm kwa namba 0747 98 12 75 au kwa namba 0714 89 66 62.
Rudia tena ili binti ama kijana aweze kuipata vizuri.
0747 98 12 75 au kwa namba 0714 89 66 62. Lakini pia kwenye mitandao yetu ya kijamii unaweza kutupata Malembo Farm, ni Instagram, Facebook, LinkedIn, hata YouTube pia tupo kwa Malembo Farm.
Basi naamini kufikia hapo umeweza kusikia mengi sana kutoka kwa Elikiza kuhusu kilimo, faida zake, na umeweza kumjua yeye ni nani, anapenda nini na anafanya nini. Naamini binti ama kijana ulioko nyumbani umeweza kuwa inspired kwa namna moja ama nyingine. Nikusihi tu usiondoke kando ya runinga yako, Binti Bora bado inaendelea.
Habari, karibuni kwenye Chukuchuku. Kwa majina naitwa Lilian Lema, ni social influencer na content creator, pia ni mjasiriamali. Siku ya leo katika segment ya Chukuchuku nataka nionyeshe namna gani unaweza kutumia malighafi ambazo zinapatikana nyumbani uweze kuscrub ngozi yako upate ngozi ambayo inanawiri kama ya kwangu hapa mnavyoniona. Twende tuanze. Hii ni scrub yangu ambayo naitengenezaga kila mwezi mara moja, ambapo natumia mchanganyiko wa limao, sukari pamoja na maziwa na visaga vizuri, and then napata hii scrub ambayo natumia kwenye kuscrub ngozi yangu mwili mzima mara 4 kwa mwezi, ambayo namaanisha kila Jumamosi nafanya scrub ya mwili wangu na ngozi. Nataka nionyeshe namna gani ambavyo unaweza kuscrub ukiwa nyumbani. Utachukua scrub yako ambayo ushaichanganya maziwa, limao pamoja na sukari. Baada ya mchanganyiko kwenye kuichanganya vile ushaisaga vizuri, utapata hii texture. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya kila Jumamosi, unaweza kufanya mara 3 au mara 4 kwa mwezi, ni wewe tu utavyoona ngozi yako inavyoenda. Utakuwa unajisugua taratibu.
Maziwa ni mazuri sana kwa ajili ya ngozi, unaweza pia ukayanywa, si tu kutumia kwenye scrub, kwa sababu inasaidia ngozi kuwa nyororo na soft. Baada ya kuscrub namna hii, unaweza ukakaa ndani ya dakika 2 au 3 and then ukaosha sura yako au mwili wako vizuri. Baada ya kuosha uso wako vizuri, unachukua kitambaa ambacho ni kisafi. Hakikisha kitambaa ambacho unafutia uso wako, ngozi yako ni kisafi, ili kuepusha kuhamisha labda kama una vichunusi, unapofuta vile kwa nguvu hivi, yale majimaji yanaweza kamia sehemu nyingine yakasababisha vichunusi vikamia sehemu nyingine. Kwa hiyo kama unataka ngozi yako iwe nzuri, unafuta taratibu, unachukua mafuta yako pendo uliyoyachagua. Mimi nitatumia mafuta yangu ya nazi, ndio mafuta ambayo nayatumia. Utajipaka, na haupaki hivi kwa nguvu usoni. Usoni unapaka kama una massage sura yako. Siku ya leo tumejifunza namna gani unaweza ukafanya scrub kwa kutumia vifaa au malighafi ambazo zinapatikana nyumbani, ambao ni limao, sukari pamoja na maziwa fresh. Na baada ya hapo unakuwa na ngozi nyororo kama ya kwangu.
Haya binti bora, umejionea leo namna ya kutengeneza scrub kwa vitu ulivyonavyo nyumbani. Sukari, maziwa, unavichanganya changanya pale vote alivyokuonyesha pale dada Lili. Unajitengenezea scrub, unaweka kwenye friji, Mambo yanakuwa bulbul.
Mambo yanakuwa bulbul. Ukipaka ile uso unakuwa nyororo.
Unateleza tu.
Furu mtelezo. Nishatengeneza rafiki yako.
Mimi ndafuata.
Mimi waga sichelewi mambo mazuri kama hayo. Mambo ya kufanya uso ukae vizuri.
Mimi nitafuata.
Unajua tunaongelea mambo mengi hapa. Urembo likiwa moja wapo.
Yeah.
Unapokuwa una muonekano mzuri inakuongezea kujiamini. Na scrub ile unaitengeneza mwenyewe nyumbani.
Nyumbani.
Maziwa na sukari, vitu ambavyo viko nyumbani, saa nyingine kwenye fridge, hata kama havipo, gharama yake ni nafuu.
Unavipata, ndio. Ni nafuu.
Tengeneza, jiweke vizuri uso, mambo yawe. Unamwona binti anavong'aa uso kama kioo.
Sio binti tu ukienda kuoga wa maji umekimbia, hapana. Taratibu unaanza unajiscrub mwanamke, binti unajiscrub, ukitoka hapo ndo unapaka sabuni yako na mambo mengine yanaendelea, hata mara tatu mara mbili kwa wiki.
Mambo yanakuwa vizuri. Na amesema pale amejiwekea ratiba kwamba Jumamosi ndo anafanya full body scrub. Haya, kwenye ratiba wewe umeweka siku gani? Au bora liende.
Bila kusahau alosisitiza taulo hilo lo mwilini, hilo lo miguuni, hilo hilo usoni. Jamani binti, la usoni peke yake, la mwilini peke yake jamani.
Kwa hiyo tukanunue seti. Si ndio unachotaka kutuambia? Na sehemu nyingine pia peke yake.
Haya.
Haya binti, sisi jukumu letu la kukufanya wewe utoke kwenye kawaida na kuwa binti bora tunalileta vizuri sana. Na natumai umeokota mambo mengi mazuri kuanzia kwa Shamira, ya tukaja kwenye Tujuzane, tukaenda kwenye Sema Naye, tukakutana na binti bora pale kwenye ua linalochanua, na tukamalizia na scrub ambayo unaweza ukaitengeneza nyumbani wewe mwenyewe.
Yes. Basi kufikia hapo sisi hatuna la ziada, tunaendelea tu kukusisitiza usiache kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter TBConline, pia kwenye mitandao yetu binafsi sisi ya kijamii pale BLU blue na mstari fulani hivi mrefu _10 pale sha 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 sha.
Wewe sasa na page yako. Jamani 10, yani mtu ahesabu 1 2, haya sawa, watahesabu.
Na mwenzangu hapo kiweka tu SYZIA Puya, yeye hana mambo mengi.
Kama jina moja, mimi sina mambo mengi, yani niko hivyo kwamba @SYZIA Puya unanipata pale, lakini nikusisitize ukiingia kwenye YouTube channel ya TBC Online unatupata pale, usisahau kusubscribe, acha comment yako, tuambie unatamani tuongelee nini, tufanye kitu gani, na nikwambie mshtue basi na shoga yako, mwambie mambo yote ni wapi
Binti bora TBC2 ujanjani.
Lakini binti bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Binti bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Ukikomaa ndo maono yanaweza kafanikiwa. Mpaka wakati mwingine, chao.
Bye.